APRM ni mfumo wa kujitathmini wa nchi za Kiafrika ambao kila nchi inafanyia tathmini nchi nyingine na ile nchi nyingine inaifanyia tathmini nchi iliyofanyia tathmini. Kwa hiyo ni kama mnapeana mrejesho kwa jinsi ambavyo mnaendelea. Na Tanzania tulifanyiwa siku nyingi, ripoti ikatoka mwaka 2013 na ilikuja kuzinduliwa sio siku nyingi na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akiwa makamu wa rais. Lakini sasa hivi amekuwa rais, nadhani utekelezaji utakuwa mrahisi. Na matarajio chanya sana kwa sababu ukiangalia kwa miaka 5 iliyopita na sasa hivi tunaona hali hata ya uhuru wa habari, uhuru wa haki za kidemokrasia zimekuwa bora zaidi. Kwa hiyo tuna imani kwamba swala ripoti hiyo ikija kuandikwa tena na kuangaliwa zaidi, tunaonekana tumefanya vizuri kwenye eneo hilo, kwenye swala la demokrasia na mambo mengineyo. Ila cha muhimu tu ni kwamba sheria bado zipo, sheria kandamizi bado zipo, ni zinatakiwa kuangaliwa. Kwa hiyo tutoe wito kwa bunge, serikali kuzirekebisha hizo sheria. Kutenda wanatenda vizuri, lakini sheria bado zipo zile kandamizi. Kwa hiyo anaweza katokea mtu mwingine akazitumia vibaya zile sheria. Kwa zikibadilishwa basi tutakuwa salama zaidi. Kuna sheria ya huduma za vyombo vya habari, sheria ya huduma za mtandaoni, Cyber Crimes Act, sheria ya NGO ambayo inaunda NGOs, sheria ya inaitwa Access to Information Act ipo, polisi, sheria ya Police Auxiliary ambayo inazuia mikusanyiko ipo. Kwa hiyo ziko sheria nyingi, hizo ni baadhi tu.